Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mimi na nyinyi tukaweza kuidiriki siku ya leo na kufika mahala hapa tukiwa na lengo moja tu la kukamilisha dua ya leo, dua ambayo tumeitangaza takriban wiki mbili. Ilikuwa tuisome Jumapili iliyopita, lakini kwa sababu wengi walituomba shekhe iahirishe ili na sisi tuweze kuipata. Hivyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kuweza kuidiriki siku ya leo, na insha Allah hivi punde tutaifanya dua yetu. Lakini kabla hatujaingia katika dua, tuna jambo letu la tarehe 26 la mwezi huu wa tano mwaka huu wa 2024. Jambo lenyewe ni dua ya khawasi ya ndoto. Dua ya khawasi ya ndoto, na dua hii ina maandalizi yake na tayari maandalizi tumekwisha yaanza. Kama ambavyo tumekuwa tukifundishana ya kwamba ulimwengu wa ndoto ni jambo la hakika na hisia zinatuthibitishia hilo, lakini pia uhalisia unatuthibitishia hilo kwamba wapo watu ambao wamepata faida walipouthamini ulimwengu wa ndoto, na wengine wamepata hasara walipoudharau ulimwengu wa ndoto. Tunayo mifano ndani ya Qur'ani, tunayo mifano kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad. Miongoni mwa mifano inayopatikana ndani ya Qur'ani ni kisa cha Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Nabiyullahi Yusuf ni mtume na baba yake pia ni mtume na babu yake ni mtume.
Kwa sababu ni Yusuf ibnu Yaqub ibni Ishaqa ibni Ibrahim. Kwa hiyo ukianza kwa Yusufu huko ukiendelea pana mitume watatu, Yaqubu, Ishaqa na Ibrahim. Nabiyullahi Yusufu alayhi salam siku moja alilala akaota. Aliota nini? Nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Alipoota akaenda kwa baba yake akamwambia, ewe baba yangu, nimeota nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. Na Mwenyezi Mungu tukio hili analizungumza ndani ya Qur'ani. Anasema, idh qala Yusufu li abihi, kumbukeni Nabiyullahi Yusuf aliposema kumwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban, ewe baba yangu, hakika mimi nimeona nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviona vikinisujudia. Alipoihadithia ndoto Nabiyullahi Yusuf alayhi salam kwa baba yake, baba yake aliitafsiri ile ndoto, na baada ya kuitafsiri ile ndoto akampa tahadhari. Na ndivyo ambavyo mimi na wewe tunatakiwa kufanya. Ukiniletea ndoto lazima niitafsiri hiyo ndoto, na baada ya kuitafsiri natakiwa nikupe tahadhari kama ni ndoto inayohitaji kutolewa tahadhari. Ushauri ni jambo muhimu sana baada ya kumtafsiria mtu ndoto yake. Ndivyo ilivyofanyika kwa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Kaota ndoto, kaihadithia ndoto yake kwa baba yake. Baba yake kampa tafsiri, na baada ya tafsiri akampa ushauri na akamtahadharisha. Kwa Yusuf aliposema nimeota nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia, Yakubu alipoitafsiri akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako, fayakidu laka kaidan, watakufanyia vitimbwi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Tazama namna ambavyo mitume wa Allah walivyokuwa hawadharau ndoto. Yusufu ni mtume, alipoota hakudharau. Yakubu pia ni mtume, alipoelezwa ndoto hakudharau, aliitafsiri na akampa tahadhari mwanawe. Na lile lile alilokuwa akilihofia Nabiyullahi Yaqubu juu ya mwanawe Yusufu lilikuja likatokea. Wale ndugu zake Yusufu wakaona kwamba Yusufu anapendwa mno na baba yake, na wao wakajiona wako wengi katika tumbo lao, wakakubaliana kumuua Nabiyullahi Yusuf. Ni kisa kirefu, lakini walikwenda kumtumbukiza kwenye kisima. Baadaye akaopolewa na kijana wa Misri, akaenda kuuzwa katika mji wa Misri. Baadaye akaja kuwa ni mweka hazina wa nchi ya Misri. Hii ni kuonyesha kwamba ile tahadhari aliyoitoa Nabiyullahi Yaqub ilikuwa ni ya ukweli, na tahadhari hii haikutolewa ila baada ya ndoto kuwa imeotwa. Ndivyo ilivyo, ukiota ndoto Ni vyema ukajua tafsiri yake, na yule aliyekutafsiria ni vyema akupe tahadhari, na kama si ndoto mbaya basi akupe ushauri nini unachotakiwa kukifanya ili uweze kuliendea lile uliloliona kupitia ndoto. Lakini pia kipindi hicho hicho cha Nabiyullahi Yusuf alayhi salam alipokuwa gerezani, mfalme wa Misri wa wakati huo alilala akaota ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Kiharaka haraka wale ng'ombe wanene ndio walitakiwa wale ng'ombe wembamba, lakini ndoto ikaja kinyume. Hivi ndivyo zilivyo ndoto. Ndoto huwezi kuipeleka kama unavyotaka wewe, isipokuwa ndoto itakupeleka kama ilivyo. Kwa hiyo mfalme alilala akaona ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Lakini pia akaota mashuke saba yenye rangi ya kijani na mengine yamekauka. Na tukio hili vile vile Qur'ani imelizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala almaliku, na akasema mfalme, inni ara sab'a baqaratin simanin, hakika mimi nimeona ng'ombe saba wanene, ya akuluhunna sab'un ijafu, wanaliwa na ng'ombe saba wembamba, wa sab'a sumbulatin khudhrin, na nimeona mashuke saba ya rangi ya kijani kibichi, wa ukhara yabisat, na mengine ni makavu yaliyokauka. Ya ayyuhal malau, enyi washauri wangu, aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun, naomba mnipe tafsiri ya ndoto yangu ikiwa nyinyi ni wataalamu wa kufasiri ndoto. Yaani mfalme alipoiota ndoto hii aliwaambia wale washauri wake wampe tafsiri. Qalu adghafu ahlam, wale washauri wakasema hiyo ni ndoto iliyoparaganyika. Wama nahnu bitawili arru'ya bialimin, na wala sisi sio wataalamu wa kutafsiri ndoto. Na ndiyo maana usiipeleke ndoto yako kwa mtu ambaye hana maarifa. Sasa mfalme kaota ndoto, tena ndoto muhimu kweli kweli, ambayo baadaye ikipatikanwa tafsiri na ushauri mzuri inaweza ikawa ni sababu ya kuinusuru nchi. Anawaambia washauri ambao anawaamini, manake mpaka unapochaguliwa kuwa wewe ni mshauri wa mtawala, ina maana umeaminika, ina maana unayo maarifa. Sasa anaelewa, anawaeleza wale washauri, anawaambia aftuni fi ru'yaya in kuntum liru'ya ta'burun, nipeni tafsiri ya ndoto yangu hii kama kweli nyinyi ni wataalamu wa kutafsiri ndoto. Wao wanasema adghathu ahlam, bwana wetu, hizi ni ndoto zilizoparaganyika bwana. Wama nahnu bitawili ru'ya bialimin, na wala sisi sio wataalamu wa kutafsiri ndoto. Lakini kuna bwana mmoja alikuwa amefungwa gerezani na Nabiyullahi Yusufu. Akakumbuka yule bwana alipokuwa gerezani, yeye na mwenzie waliwahi kuota ndoto. Mmoja aliota ndoto anakamua mvinyu, na mwingine aliota ndoto amebeba mkate na juu ya kichwa chake kuna ndege wanaudokoa ule mkate. Nabiullah Yusuf alayhi salamu akawatafsiria, wewe uliyeota unakamua mvinyo utahukumiwa, lakini kesi hii utashinda, utaachiwa huru na utawekwa karibu na mfalme na utakuwa unamhudumia mfalme mvinyo. Na huyu aliyeota Amebeba mkate juu ya kichwa chake na ndege wanaudonoa. Akaambiwa, wewe utatiwa hatiani kwenye kesi hii na utahukumiwa kunyongwa, utahukumiwa kifo wewe. Ina maana utasulubiwa na ndege watakuja kwenye kichwa chako, watakuwa wanakudonoa donoa. Nabiullah Yusuf alayhi salamu alipowatafsiria wale wafungwa wawili ndoto hizi, kila mmoja lilitokea lile aliloambiwa. Huyu ambaye aliota anakamua mvinyo alitoka na kweli akawekwa karibu na mfalme, na huyu aliyeota amebeba mkate, zeni kuna ndege wanaudonoa ule mkate, akahukumiwa kifo na ikatokea kwake. Sasa huyu ambaye aliachiwa huru na akawekwa karibu na mfalme, wakati mfalme anaota ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba, na akaomba tafsiri, na wale washauri wa mfalme waliposhindwa kutoa tafsiri, huyu aliokuwa gerezani na Yusufu akasema, nitumeni niende mahala nitakuleteni tafsiri. Wadakara ba'da ummatin waqala alladhi naja minhum wadakara ba'da ummatin ana unabbiukum bita'wilihi fa arsilun. Akasema yule aliyeokoka kutoka gerezani katika wale vijana wawili, na akakumbuka baada ya kuwa yamepita masiku mengi, akawaambia, mimi nitakuleteeni tafsiri ya hii ndoto, nitumeni niende mahala. Ndio falme alipomtuma akenda mpaka gerezani alipokuwa amefungwa Nabiyullah Yusuf. Nabiyullah Yusuf alifungwa, na hiki ni kisa kirefu, hatuwezi kukielezea kwa sababu hapa tuna dua. Kwa hiyo huyu akenda gerezani, alipofika gerezani akakutana na Yusuf, akamwambia Yusufu, ayuha siddiqi, Yusufu ewe mkweli, aftina fi sab'in baqaratin simani, hebu tupe tafsiri ya ndoto ya ng'ombe saba wanene, ya akuluhunna sab'un ijaf, wanaliwa na ng'ombe saba wembamba, wa sab'i sumbulatin khudri, na utupe tafsiri ya mashuke saba ya kijani, wa ukhara yabisat, na mengine makavu, la'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun, huenda mimi nikarudi kule kwa watu nikawapa tafsiri ya hii ndoto na huenda wakaijua haki. Huyu bwana alipomweleza maneno haya Yusufu, Yusufu pale pale akasema, tazarauna sab'a sinina daaba, nyinyi mtavuna miaka saba mfululizo. Angalia tafsiri namna zinavyokuja. Wale ng'ombe saba wanene, maana yake mtavuna miaka saba mfululizo. Fama hasadtum, kile mtakachokivuna, fadharuhu fi sumbulihi, kiacheni kwenye mashuke yake. Ina maana musikipeleke mashineni kwa ajili ya kukobolewa na kutumika, kiwekeni hazina. Ndio maana ya wale ng'ombe saba wanene, tazrauna sab'a sinina daaba, mtalima nyinyi miaka saba mfululizo na mtapata. Fama hasadtum, kile mtakachokivuna, fadharuhu fi sumbulihi, kiacheni kwenye mashuke yake. Illa qalilan mimma tuhsinuna, isipokuwa kichache tu kile ambacho mtakachokula. Illa qalilan mimma taakulun, kuleni kichache tu, lakini kingine chote wekeni akiba. Kwa nini? Thumma yaati min ba'di dhalika sab'un shidad, kwa sababu baada ya miaka hiyo saba kutakuja miaka mingine saba ya dhiki, ndio wale ng'ombe wembamba kuwala wale ng'ombe wanene. Kutakuja miaka saba mingine ya dhiki, ya akulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Sasa ile miaka saba ya dhiki ya ukame itakula vile mulivyovitanguliza, isipokuwa vitabakia vichache vile mlivyoweka akiba, vitakusaidieni. Thumma taati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnasu wa fihi yasirun, kisha baada ya hapo sasa ndio utakuja mwaka mwingine watu watapata mazao.
Na kweli ilikuja ikatokea Misri baada ya hapo, baada ya kuwa wamepata sana, kukaja miaka 7 mingine ya dhiki, mpaka ile miji inayozunguka mji wa Misri ikawa inakwenda kuchukua chakula Misri. Kwa nini? Kwa sababu Misri waliweka akiba kwa ushauri wa Nabiyullahi Yusuf, kwa ndoto iliyootwa na mfalme. Kwa hiyo miji mingine, kwa sababu wao hawakuchukua tahadhari, wakawa hawana chakula. Kwa hiyo Misri ikasaidia zile nchi nyingine. Kwa hiyo hapa watu wamepata faida kupitia nini? Kupitia ndoto. Sasa leo ukielezwa suala la ndoto, wewe unapuuza, iwa kwa sababu hatufuatilii ndoto. Lakini wale wenye kujua maana, wanapofuatilia ndoto wanafanikiwa sana katika maisha yao, wanafanikiwa katika afya zao, wanafanikiwa katika milango yao ya mali, wanafanikiwa katika biashara zao, wanafanikiwa katika ndoa zao na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndoto zinagawanyika katika mafungu mangapi? Matatu. Katika hayo mafungu matatu, fungu mojawapo akasema farruya bushra min Allahi ta'ala. Mtu anaweza akalala akaota, ikawa kila alichokiota ni bishara kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bishara ina moja katika mambo mangapi? Mawili. Yawezekana unaonyeshwa kupitia ndoto jambo zuri ili ufanye harakati ya kuliendea jambo hilo, na yawezekana unaonyeshwa kupitia ndoto jambo baya ili uchukue tahadhari ya kuliepuka hilo jambo, kama ilivyotokea kwa Nabiyullah Yusuf alayhi salam na ndugu zake, na kama ilivyotokea kwa huyu mfalme alivyochukua tahadhari, ikawa ni sababu ya kuweka akiba mazao na kuzisaidia nchi nyingine. Hivi ndivyo ilivyo hata kwako na mimi. Sasa tumeandaa hii dua kwa ajili ya kuwasaidia watu wa aina nne. Kuna watu ambao hawaoti, ndoto zao zimefungwa kabisa, na inawezekana zimefungwa kwa sababu wana miguso ya kichawi, na kama sio miguso ya kichawi, yawezekana ikawa ni mashaitani, au yawezekana hata hasadi au vijicho vimewasibu vikavuruga zile ndoto zao. Sasa dua hii ina msaada mkubwa kuifungua ndoto yako wewe. Usiridhike kukaa huoti. Mchawi anapokuroga huwa anafunga ndoto zako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kupata ripoti, taarifa ya kurogwa kwako kupitia ndoto. Yeye anaogopa sana, na huenda hata ukamuona kwamba ndio yeye alofanya. Kwa hiyo anakuwa ni muoga sana, kwa hiyo lazima afunge ndoto. Lakini pia anaweza kukusahaulisha huyo sheitani. Unaota sawa usiku, lakini ikifika asubuhi umesahau. Na kwa kuwa mchawi anatumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa mashaitani wa kijini, na mashaitani wanatumika sana kuwasahaulisha wao watu ndoto. Ndiyo maana Allah anasema wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, hakuna aliyenisahaulisha kukumbuka isipokuwa shaitani. Kwa hiyo shaitani anaweza akakusahaulisha wewe ikawa hauna kumbukumbu ya ndoto uliyoota usiku. Kwa hiyo dua hii pia kuwafungua watu waote, na wale wanaoota ikifika asubuhi wanasahau, Allah arejeshe kumbukumbu ya ndoto zao. Lakini pia inawezekana ukawa unaota vizuri kabisa, na ikifika asubuhi ukienda kwa shekhe akutafsirie ndoto, anakupa tafsiri yenye kubashiri mafanikio katika maisha. Lakini pamoja na kwamba ndoto yako inabashiri mafanikio, kuna kuwa na shida kuyafikia mafanikio hayo. Kwa nini huyafikia hayo mafanikio? Kwa nini mafanikio unayoyaona kwenye ndoto yanaishia kwenye ndoto, hayaji katika maisha yako ya uhalisia? Kwa sababu mchawi ana kawaida ya kuweka kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishetani vinakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Hivyo basi dua ya tarehe 26 msaada wake ni kuondosha viziwizi hivi ili watu waweze kufikia yale mafanikio wanayoyaona kupitia ndoto.
Lakini pia yawezekana umeota ndoto, imefika asubuhi umeikumbuka ndoto yako, umeenda kwa shekhe akutafsirie, akakupa tafsiri yenye kubashiri matatizo. Na kweli ukipuuza, ukidharau, yale matatizo yanakufika. Sasa hizi ndoto ambazo zinabashiri matatizo, hakuna chenye kuondosha matatizo zaidi ya dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ina msaada mkubwa, kwanza kuliondosha balaa ambalo tayari limekushukia. Kuna wengine wanaota ndoto tayari wamekushafikwa na mabalaa, kwa hiyo kuna haja mabalaa hayo kuondoshwa. Kwa hiyo dua ina msaada wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekushukia, wa mimma lam yanzil. Lakini dua pia ina uwezo wa kuliziwia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Yawezekana umeliona kwenye ndoto halijashuka lile balaa, sasa dua inalizuia lisishuke. Kwa hiyo hata wale ambao wameota ndoto mbaya zenye kubashiri mabalaa, matatizo hayo hayajawafika, huenda dua hii inakwenda kuzuia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na kama tayari matatizo yamekusibu, dua hii pia inakwenda kuyaondosha hayo matatizo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii dua ya tarehe 26 ina maandalizi yake. Na maandalizi yenyewe jamani, ni vizuri ukalalia karatasi, karatasi iliyoandikwa dua. Kumeandikwa nini kwenye karatasi unayotakiwa kuilalia? Kumeandikwa zile dua ambazo ukienda kwa shekhe ili akutafsirie ndoto, kabla ya kuihadithia ndoto yako lazima akuombee dua, na baada ya kuwa umemuhadithia amekupa tafsiri, lazima akuombee dua. Hizi dua ndizo zimeandikwa kwenye hii karatasi ambayo unatakiwa uipate wewe na uanze kuilalia. Na hivi ninavyozungumza, wapo watu ambao walikuwa hawaoti kabisa, baada ya kuanza kulalia tu zile karatasi tayari wameanza kupata ndoto, wananitumia message, wananipigia simu, wananieleza. Lakini wapo ambao walikuwa wanaota, ikifika asubuhi wamepoteza kumbukumbu ya kile walichoota. Baada ya kuanza kulalia tu hii karatasi, tayari ndoto zimeanza kurejea kumbukumbu zao, yaani kumbukumbu zao zimeanza kurejea. Lakini pia wapo ambao walikuwa wanaota ndoto za mafanikio. Mfano, unaota unapewa kitu na mtu alokufa, ndoto inabashiri kheri, ziada katika mali, ziada katika biashara. Sasa watu walikuwa wanaishia kuota tu, mafanikio hawayaoni. Lakini leo hii walivyoanza kulalia karatasi tu, tayari wananipigia simu, wanasema shekhe, tunaanza kuona mwangaza. Hivi ndivyo ambavyo ukifanyia kazi kile ulichokiota ndivyo unavyokwenda kuyapata mafanikio. Kwa hiyo maandalizi yake ni kuanza kuilalia hii karatasi. Ukimwambia shekhe, nimeota jambo fulani, anatakiwa akuambie khairan tutalaka au sharran tutawaka. Ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Hii dua imeandikwa kwenye hiyo karatasi unayolalia. Lakini akishakupa tafsiri shekhe, anatakiwa akuambie tahassanta bi'izzati izzatillah wa bijalali jalalillah wa biqudrati qudratillah wa bisultani sultanillah wa bila ilaha illa Allah wa bima jara bihi alqalamu min indillah wa bila hawla wala quwwata illa billah. Akuombee dua hii kwamba Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa utukufu wake, akuhifadhi kwa ufalme wake, akuhifadhi kwa uwezo wake, akuhifadhi kwa la ilaha illa Allah, akuhifadhi kwa wala haula wala quwwata illa billah, akuhifadhi kwa ile hukumu ambayo kalamu imeandika kwa amri kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya pia yameandikwa kwenye hiyo karatasi, na tafadhalini, hiyo karatasi sio ya kufungia mandazi, kalalie.
Ukiipata hiyo karatasi ikunje vizuri, funga kwenye kitambaa, weka kwenye mto wako wa kulalia. Wakati wa kulala muombe Allah kwa siri iliyomo kwenye maandishi hayo unayoyalalia. Mwambie Allah, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa siri ya maandishi haya nifungulie ndoto zangu. Ninakuomba urejeshe kumbukumbu ya ndoto zangu. Ninakuomba niondolee vipingamizi vilivyoko katikati yangu mimi na mafanikio niliyoyaona kupitia ndoto. Nakuomba uniondoshee mabalaa yote niliyoyaona kupitia ndoto na ambayo sijayaona. Naomba unipe mafanikio katika mali, katika biashara, katika ndoa, katika kazi. Utazungumza hivyo kisha unalala. Kila siku fanya hivyo. Tarehe 26 ichukue ile karatasi, njoo nayo hapa kwa ajili ya dua. Tufanye dua pamoja na tupeane maelekezo namna gani unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kuishi maisha mazuri katika dunia hii, katika maisha yako ya uhalisia. Tutaelezana hivyo. Lakini pia tutazindua dawa ambapo ndani yake kuna miti saba imeingia. Na dawa hii kwa utafiti na kwa uchunguzi na kwa majaribio, hii miti saba ina uwezo mkubwa wa kufungua ndoto, ina uwezo mkubwa wa kurejesha kumbukumbu za ndoto, ina uwezo mkubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuondosha vipingamizi vya kichawi vya kishaitani vilivyokaa katikati yako wewe na mafanikio, ili uweze kuyafikia mafanikio. Lakini pia ina uwezo wa daf'ul bala biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kuondosha mabalaa ambayo huenda umeyaona kupitia ndoto. Dawa hii imepewa lakabu, inaitwa Ahlamu Syrup. Tutaizindua, itaanza kuzinduliwa tarehe 24 na 25 na 26. Lakini ni dawa ambayo itakuwa na wenzie, itaambatana na mafuta ya nyundo ya upako, pia fusho la nyundo ya upako, mafuta ya nyundo ya upako, fusho la nyundo ya upako. Sasa neno la faraja, wewe ukilipia moja tu utapewa na hizi nyingine mbili. Hizi zinaambatana kwa nini? Kwa sababu ndoto huwa zinafungwa na wachawi au mashaitani. Kwa hiyo lazima mafuta ya nyundo ya upako yahusike, fusho la nyundo ya upako lazima lihusike. Ndio maana tunaambatanisha hivyo. Kwa hiyo wewe unalipa shilingi 10,000 tu unapatiwa zote tatu, ambapo tembea katika vituo vyote huwezi kukuta kuna mpango huu. Na niseme tu kwamba dawa zitakuwa chache kwa sababu kuziandaa dawa tatu kwa kila mtu ni tabu, hazitokuwa nyingi sana kama mlivyozoea. Na sisemi kwa kutania au kwa kukutisheni, dawa tatu mtu mmoja. Sasa kama watu 500 hizi dawa tatu tatu utawaandalia wangapi? Kwa hiyo dawa zitakuwa ni chache sana. Na hivi sasa wapo watu wamekushaanza kuweka oda na kuandikwa majina yao, wanalipa pesa zao, wanaweka oda hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo hatutokuwa na uwezo wa kuandaa dawa nyingi, ni chache sana, kwa sababu ni dawa tatu tatu. Wewe unatoa 10,000 unapewa dawa zote tatu. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya hilo. Lakini leo tuliahidi tunakuja kufanya nini jamani? Tunakuja kusoma dua inayoitwa dua ya Jumjumia. Ni dua kubwa hii, na tulitoa tafsiri tukasema maana ya Jumjumia ni fuvu la nini? Fuvu la kichwa bwana. Imeitwa hivyo kwa sababu dua hii ina majibu ya haraka. Dua hii ni madhubuti, ni imara kweli kweli, kama lilivyo fuvu la nini? La kichwa. Utaona Mwenyezi Mungu ameuweka ubongo kichwani, na ubongo ni kiungo muhimu kweli katika maisha ya mwanadamu. Ukidhurika ubongo, maisha ya mwanadamu hayawezi kupiga hatua. Ndio maana ukazungushiwa fuvu. Sasa wanawazuoni walikuwa hawaipi jina dua isipokuwa namna ya ufanyaji kazi wake.
Wakiona inafanya kazi vizuri, basi wanaitafutia jina lilokuwa zuri kwa ajili ya kuwashawishi watu ili waweze kuomba dua. Wakaita Jumjumia, fuvu la kichwa. Wewe ambaye umesibiwa na miguso ya kichawi, ni wakati sasa wa kumwelekea Allah kupitia dua hii akuondolee miguso hiyo ya kichawi. Wewe ambaye una miguso ya kishaitani na wanakusumbua sana mashaitani, kama wengine tunaona wengi wanasumbuliwa na mashaitani, ni muda sasa wa kumwelekea Allah kupitia dua ya Jumjumia kuondoshee mashaitani hao. Wewe ambaye unasumbuliwa na hasadi za watu, watu wanahusudiana sana, wanaokuhusudi yawezekana unaishi nao au ni majirani zako, wakati mwingine ni ndugu zako wanakuhusudu. Na hasadi ikikupata bwana ni zaidi ya uchawi. Sasa kupitia dua hii ya Jumjumia muombe Allah kuondoshee hasadi. Hakuna aliyenusurika na hasadi, kwa sababu hasadi maana yake ni kutamani neema ya mwenzako imuondokee. Yaani ile neema ambayo Allah kampa mwenzio, wewe unatamani imuondokee. Na mambo haya yanafanyika sana, kila mmoja ni shahidi juu ya nafsi yake. Kama uliwahi kutamani neema alionayo mwenzio imuondoke, basi wewe ni hasidi. Na hii tunatamaniana sana. Unaweza ukamtamania afya fulani, yeye haugui, kila siku nkiguna njia tu haugui, unatamani augue. Yaani ile neema ya afya unatamani imuondokee. Unaweza ukatamani kipato alichonacho kimuondokee. Unaweza ukatamani ndoa alionayo imvunjikie. Unaweza ukatamani biashara anayoifanya iharibike. Unatamani, unatamani, unatamani. Hii ni hasadi hii, na wengi wanatamaniana. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuondoshee hasadi. Lakini pia macho yanadhuru. Tena tunaambiwa mtu ambaye ana hasadi akikutazama kwenye neema ulionayo, huwa kunazalika mionzi kutoka kwenye macho. Ile mionzi inakuja moja kwa moja kwenye ile neema aliyoihusudu. Ile mionzi ikishafika kwenye ile neema, ile neema lazima iondoke. Sasa muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuondolee macho ya watu kupitia dua ya Jumjumia, akuondoshe manuksi haya, vifungo hivi, lakini iwe ni sababu ya Allah kukupa nuru katika mwili na kukurejeshea mvuto. Dua hii ya Jumjumia tulisema inaambatana na mmea unaoitwa mnyaa. Na ninapozungumza mambo mimi huwa ninazungumza kwa evidence, kwa ushahidi kwamba ndani ya mnyaa kuna siri nzito. Mnyaa unatumika katika mambo ya tiba, unatumika sana. Wako watu wanatumia utomvu wa mnyaa kutoa uchawi, utomvu tu wa mnyaa kutoa uchawi, lakini usiende kufanya mpaka kwa kiwango maalum. Unasaga karanga zako, unatengeneza gorori, unatoboa kitundu, unaweka utomvu mle, unafunga, unaweka juani, kisha baadaye unameza. Kama ulikuwa na uchawi wa kulishwa, utaharisha wewe. Sasa kuna kiwango maalum unaweza ukapitiliza ukapelekwa hospitali kulazwa ukafa. Mnyaa huu unabatilisha sihiri. Na kupeni mfano mmoja tu, siwezi kueleza mifano yote, lakini ikutoshe. Huyu ngamia huyu kila kitu chake ni dawa. Mkojo wake ni dawa, kinyesi chake ni dawa, maziwa yake ni dawa, mafuta yake ni dawa, kwato zake ni dawa, kila kitu chake ni dawa. Ngamia anapendelea kula mnyaa. Hakufanywa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa baada ya kuonekana kwamba katika mnyaa kuna faida. Kwa hiyo anakula kile chakula, zinafanyika process, chakula kile kinakwenda kwenye kinyesi, kinakwenda kwenye damu, kinakwenda kwenye mkojo. Kwa hiyo kila kitu chake pia kinakuwa ni nini? Kinakuwa ni dawa. Kwa hiyo mnyaa unatumika sana upande wa tiba. Wapo wataalamu wanautumia mnyaa kwa ajili ya kudhihirisha bakora za kichawi ulizochapwa na zinaonekana kabisa kwa macho, kwa sababu ukishapigwa bakora za kichawi wewe huwezi kuziona kwa macho, isipokuwa madhara utayahisi katika mwili. Ndio utakwenda kwa shekhe, unamwambia shekhe naumwa. Shekhe anakuuliza unaumwa nini? Unasema mimi sijui niseme kitu gani naumwa, mwili wote unaumwa. Mara nyingi dalili hizi ni za kuchapwa zile bakora za kichawi.
Kwa hiyo unaweza ukautumia mnyaa kuzidhihirisha zikaonekana haswa, lakini sio kuonekana tu peke yake na kuondoka kabisa. Mnyaa unatumika sana kufuta chale tochi, chale wanga, chale giza. Mnyaa unatumika kuondosha ile mihuri ya kichawi. Mnyaa unatumika kuondosha nuksi. Mnyaa unatumika kuondosha vile vivuli, vivuli vibaya. Watu huwa wanavishwa vivuli, na hivi vivuli huwa vinatumikishwa na shaitani wa kijini. Hawa mashaitani ndio nguvu za giza hawa. Kwa hiyo ukiutumia mnyaa vizuri unakwenda kuondosha. Sasa tumefanya research na majaribio, dua ya jumjumia ikiambatana na mmea huu, majibu yake huwa ni mazuri na ni ya haraka mno. Mnyaa Allah ameumba kwa ajili yetu sisi, na yeye Allah anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Bila shaka ni yeye Allah amekuumbieni vyote vilivyoko katika ardhi hii. Ikiwa vyote vimeumbwa kwa ajili yetu sisi, huwezi kuutoa mnyaa. Mnyaa pia umeumbwa kwa ajili yetu sisi, na huu si ushirikina. Huu ushirikina kama utauomba mnyaa wenyewe, lakini kama unamuomba Allah kwa siri aliyoiweka kwenye mnyaa, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, mnyaa ufanye ni kama vile leo wewe utumie dawa ya hospitali, unatakiwa muombe Mungu, sio uiombe ile dawa. Ile dawa haiponyeshi, mponyeshaji ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe huombi dawa ile. Tunatumia dawa za hospitali, si ndio? Lakini dawa ndio inaoponyesha au anaoponyesha ni Allah? Lakini sisi tumefanya majaribio tu kwamba dawa hii ukiitumia na ukamuomba Allah unapona, si ndivyo? Ndivyo ilivyo katika mambo mengine, hakuna ushirikina hapa. Na ndio maana mambo yetu tunayaweka dhahiri. Kwenye mimea hii kuna siri ambayo Allah kaweka, na mifano tunayo. Tazama ule mkunazi, mpaka Mtume swalla sallam aliamrisha wakifa watu wakoshwe kwa mkunazi. Wewe unafikiri kwenye mkunazi kuna nini? Kwa nini asiseme wakosheni kwa kisamvu? Akasema aghsiluhu bima'in wa sidri, muosheni huyo kwa maji na mkunazi. Aoshwe kwa maji na nini? Mkunazi. Unafikiri una nini? Allah, Mtume swalla sallam akawafundisha watu wapande mikunazi kwenye majumba yao. Wale waliosibiwa na hasadi na vijicho akawaambia wachanganye mkunazi kwenye maji yao kisha waoge. Kwenye mimea Allah ameweka siri, hakuna dhambi kutumia mimea. Labda atokee mtu apinge kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanaambiwa sema hivi na yeye hawezi kukiuka kwa sababu anapokea mshahara, lakini mambo haya yako wazi kabisa. Kwa hiyo insha Allah dua yetu ya leo ya jumjumia itaambatana na malighafi hiyo ya mnyaa. Wiki iliyopita tulitoa kombe na tukatoa maelekezo kwamba ule mnyaa utumbukize kwenye kombe, funga lile kombe lako. Jumapili ya leo uje na kombe lako pamoja na mnyaa. Na tukasema hata likibadilika lile kombe likawa jeupe usihofu. Maneno ya Allah huwa hayarogwi bwana. Bado zile baraka za maneno ya Allah ziko katika kombe hilo. Bila shaka mmekuja na chupa zenu na ndani yake kukiwa na mnyaa. Lakini Jumapili iliyopita dua tuliisoma kwa manuizi maalumu na kila mmoja aliukalia nini ule mnyaa. Sasa wapo ambao hawakuja Jumapili iliyopita na tuliwaeleza leo waje na mnyaa. Kwa hiyo tutakapoanza dua watakalia ule mnyaa wao baada ya kuwanuiza, na baada ya dua watagawiwa kombe, watatumbukiza ule mnyaa, tutawaelekeza wataliacha siku ngapi na namna gani watatumia. Kwa hiyo tutatoa maelekezo mnyaa unatumikaje kupitia hilo kombe. Lakini basi unaweza ukatumia mnyaa na kombe peke yake, lakini ni vizuri kama utaweka dawa maalumu. Una uwezo wa kuweka dawa, tumia vivyo vilivyo, lakini una uwezo, ni vizuri utumie dawa. Ikawa sasa leo tumeandaa mafuta yanayoitwa zaitun nabati. Zaitun nabati maana yake ni mafuta ya mimea. Nimeeleza kuhusiana na mimea, Mwenyezi Mungu kaweka siri kwenye mimea.
Na kuna baadhi ya mimea hukamuliwa mafuta na hayo mafuta huwa ni tiba. Sasa zaitun nabati ukiipata, ukirudi nyumbani, cha kufanya wewe chemsha maji, upate yale maji ambayo ni vuguvugu, kisha utoe ule mnyaa wako kwenye chupa, ukatekate vipande vidogo vidogo, vipande vidogo vidogo hivi, kisha tumbukiza kwenye yale maji ule mnyaa. Halafu chukua zaitun nabat, mimina kwenye yale maji, kama ni kifuniko kimoja au viwili au vitatu, kisha tulia kama nusu saa. Ikishapita nusu saa, hebu chenji zile silver silver. Ukiwa una 1000 unaweza ukachenji 500 500 mbili. Ukiwa una 2000 unaweza ukachenji 500 500 nne. Una 5000 utachenji 500 500 10. Baada ya nusu saa ndio tumbukiza zile silver silver humo. Kisha chukua na ile siraja munira, kijiko kimoja weka humo, kisha weka nia, halafu unakoga. Fanya hivyo taimu mbili tu, wakati wa kulala na asubuhi, kabla tului shamsi, kabla ya jua kuchomoza. Fanya hivyo. Ukishamaliza vile vipande vya minyaa minyaa usivitoe, viache humo humo, na zile silver ziache humo humo. Siku inayofuata chemsha maji yako, weka humo kwenye ndoo, kisha kadekia katika eneo lako la biashara kwa kuchanganya hivi hivi, au katika nyumba yako. Kisha ukishamaliza hizo siku 3 au 5 au 7, chukua zile silver zishike mkononi, mwambie Allah, e Mwenyezi Mungu, umeweka siri nyingi nzito kubwa kubwa kwenye pesa, ndiyo maana pesa inapendwa. Ya Rabbi, na mimi ninakuomba nipendwe kama inavyopendwa pesa. Pesa inatafutwa, e Mola wangu, nakuomba na mimi nitafutwe katika biashara yangu kama vile inavyotafutwa pesa. Pesa ina thamani, e Allah, nakuomba nipandishe hadhi na thamani kama ilivyo pesa. E Mwenyezi Mungu, watu wanafanya pirika pirika zao kwa ajili ya pesa. Katika biashara yangu nataka msongamano na pirika nyingi. Utanuia lile unalolitaka, yani zile sifa za pesa unazirejesha kwako wewe. Kisha mtafute maskini yoyote, iwe ni 1000, iwe ni 2000, iwe ni 3000, iwe ni 5000. Ukishamuona yule pale ndio maskini, mwambie Allah, e Mwenyezi Mungu, umetufundisha tuombe kutatuliwa shida zetu kwa kutoa sadaka, na mimi ninaitoa sadaka yangu hii, naomba unitatulie shida zangu. Kama ni maradhi, umetufundisha tuombe kuponywa maradhi kwa kutoa sadaka, na kuomba uniponye maradhi yangu kwa kutoa sadaka. Ukishanuia wewe nenda kampe huyo maskini, kama ni mmoja, kama ni hela ndogo mpe mmoja ili imtoshe hata kula vile. Kama ni shilingi 5000 unaweza ukawagawanyisha wawili. Halafu tazama ndani ya siku hizi za karibu, jikague. Wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukufanyia khiana, mambo yatakwenda vizuri. Sasa zaitun nabati pamoja na siraja munira, kwa wale wenye uwezo nitawapatia. Wale ambao hawana uwezo watatumia mnyaa kavukavu na lile kombe kuoga kwa kuchanganya na maji mengine yanayotosha kuoga mwili mzima. Lakini kwa yule mtu ambaye atapata zaitun nabati, atapata na siraja munira, atatumia hiyo zaitun nabati na siraja munira na mnyaa na kombe. Maana sikuelekeza kombe pia na lenyewe uchanganywa humo. Kwa hiyo insha Allah tunazo chache hapa zaitun nabati pamoja na siraja munira. Niwaombe watu ambao wanayo fursa waje wachukue, ili sasa tuingie katika dua yenyewe. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.